Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina wasalimu wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Ni furaha kwetu kuwa hapa leo baada ya siku nyingi kama vile mchungaji alivyosema, na ninajua wazee walifika mara nyingi kunialika. Namuona mzee kila mara walifika nyumbani, tulijaribu, lakini kwa sababu muda wa Bwana ulikuwa bado kufika. Na kama mnavyojua, tuna shughuli nyingi za kufanya na mara tunakosa labda hata muda wa kula. Na nikiambia watu wengine kwamba usingizi tu ndio kupumzika yetu, na ile haiko jambo rahisi. Lakini nafurahi kuwa pamoja na mke wangu, sababu tulitembea mingi naye kwa hii habari ya Injili, na nimesindikizwa na wale vijana mliowaona. Huyu anakamati kwa kanisa letu pia, na walishaonyesha Bombo na Mlolo ambaye ni journalist, mnamsikia kila mara kwa neno la uzima. Ana Kiswahili mzuri ule bwana, sivyo? Njoo ule mwenye anasema ile Kiswahili wale wengine. Furaha yetu ni kwamba Mungu ametusaidia kujibu kwanza ile deni ambayo tulia. Lakini pia furaha yangu, wale nadhani wengi wananijua, mnajua mara nyingi sisi wakubwa mnaogopa kusema majina yetu. Nadhani wengi wanajua kwamba ni Pastor Lwamira Barumana Zacharie. Mnakaa mumvoyo haiko vile? Nadhani wengi wanasikia jina yetu lakini hawatujui. Nasema kwamba furaha ya kuwa hapa ni kuona zaidi kazi ya Mungu. Na kama nilivyosema pastor mbele, ni wakati ninamaliza kama representant legal, na pale pale nilienda kumaliza na nilishapanga mpango wa kuombea wachungaji 7 siku moja, na nilifurahi sababu yale kanisa yote iko hapa leo. Mungu asifiwe, sababu mchungaji wenu alikuwa mmoja wa wale wachungaji 7 tuliombea. Na ni vigumu kwenu kujua sababu wengi ni vijana. Hii kanisa ni mimi nimeanza selile hapa. Ilikuwa selile hii na ilihama mnyumba nyingi hapa. Naweza kukumbuka jamaa la marehemu mzee Kabika Pea Sona, tulipanga mumwake, tulipanga mwa wengine, ndugu Biringa Biringa nini Chirabwira, si Biringa nini ile wanamuita nani? Biringa. Na alikuwa mmoja mwenye aliongoza selile hapa, na Kabika mwenyewe aliongoza selile hapa. Na wakati tuliacha Panzi kama chapel, tuliamua kwamba hii selile pia waiangalie kwa niveau ya Panzi, lakini alianzisha ni Simiri. Sasa tulipanda pale na mke wangu, tulikumbuka sababu zamani hii maombi ya asubuhi ilikuwa 5h juste. Ina maana nilikuwa natoka kwangu ma 4h, 4h30 naenda deja kwa maselili, na nilikuwa nafika hapa na torch kusudi tuingie kwa selili asubuhi pamoja na mke wangu. Tulienda pia kwa Bukombo kule La Source, tulikuwa tunapanga, na kule nako nilienda na torsha yangu. Nilienda El Shaddai, nao tuko tunatafuta tafuta kwenye watapanga, tuhame hapa tuhame hapa, hatujapata ile kiwanja. Na alinikumbusha tulikuwa tunaenda Kadutu sababu Mungu alinipatia ufunuo. Iko sawa, mji wa Bukavu nilikuwa ninauteka sababu niliweka selile Chimpunda kule, unatia selile Chimpunda, nikatia selile Kasie, nilikuwa natia selile Muvile kwa Atene, na zile selile zote nilikuwa naamkia ninaenda Chimpunda 4 na mimi naingia pale, mimi nafundisha watu na ninaomba, na kuna mara ndamaliza chuma mzima. Hii kanisa ya Antiokia kwa nashuka pale kustart kusiku, nashuka kule chini.
Nilisema kwamba wakati nilienda kwa vile ni pale nilipanda godio yangu, nilikuwa natembea nayo. Nilikuwa na godio na matope ilikuwa ngali mingi huko kupanzi. Mvula ilinyesha, tunapanda hapa tunaingia, lakini hatukujua kama siku moja Mungu anaweza kufanya kanisa kubwa kama na hii. Ndio maana tumshangilie Mungu kwa ile ambayo amefanya. Kanisa ya Smirna tuliomba Mungu sana, na wale wachungaji walikuwa wazee, wengine mashemasi, wengine bado labda kulikuwa meme wa president wa makorali. Sawa, pastor wa La Sentinelle ndiye alikuwa president wa korali centrale, ye Pasteur Muna. Lakini katika maombi Mungu alituahidi kufanya kitu kikubwa kwa mji wa Bukavu. Na pia nilifurahi Wakristo na hao wachungaji wazee walinifuata kwa maneno ya Mungu. Siku nyingi tulilala kanisani, tena nyumba za udongo hatujajenga. Smirna haikukuwa na mlango, haikukuwa na dirisha, ilikuwa ni mitara tunasukuma kule mbele. Lakini tulilala mwa ile udongo tunaomba Mungu. Na Mungu alisikia, sababu mbegu ya Injili ni mbegu iliyo hai. Haleluya. Kama mlivyosema ni kweli, mimi nakuwa tate sasa, sababu mtajua mchungaji wa Smirna ile wakati alikuwa shemasi, na nilimuita tukamfanya mzee, tukamtuma Goma kwa masomo, amesoma amerudia. Kama leo ninamuona professor wa university, nasema Mungu ainuliwe. Hao wachungaji wote ni mimi niliwatuma kwa masomo, kuambia muende msome, sababu siku zijazo mtafanya kazi mkubwa. Na kama ninaona namna wanaendelea, namna wanafanya hii kazi, wandugu, sina la kuwapa, lakini furaha inajaa moyo wangu. Na ninasema siku ndaenda mbele za Mungu sitakosa raporo. Niko na lile nitamuonyesha, sababu habari ya Smirna Mungu ametupatia uongozi kwa CELPA. Tulitembea karibu Kongo nzima na nje ya Kongo, na kila mahali ninafika wananipokea kama baba, kama mzazi, na ile inajaza moyo wetu furaha. Lakini ule Mungu pia ambaye mnatuombea na mliomba hakutuacha bure. Mungu aliendelea kutubariki. Anasema mtu akimtumikia atamfanya nini? Kubariki, atambariki. Na ninyi Mungu awabariki. Nasema na ninyi Mungu awabariki. Ndiyo maana asante pastor kwa mwaliko, asante pia kwa kutukaribisha, na zaidi asante kwa kazi kubwa mmefanya. Ninajua siku za leo uchumi jinsi ulivyo magumu, Wakristo hawana kazi, hawana biashara, lakini mnajikaza kufanya kazi kubwa kama na hii. Maombi yangu tu kwamba na ninyi Mungu awalipe ile mlifanya. Nasema Mungu awalipe ile mlifanya. Kama tunatumikia Mungu hatuna uoga, sababu hawezi kutudanganya. Tulifanya mengi kwa Mungu, na kwa kweli mimi ninasema Mungu hana deni langu. Mungu amenilipa zaidi ya ile nilimfanyia, lakini ninangoja uzima wa milele. Nangoja siku moja niingie mbingu, tuseme naye, anipanguze ile machozi alisema, na wewe Mungu akusaidie usikose mwa ile mkutano. Na wamama wanatuimbia hapa, tutaulizana siku moja, na wewe umeshinda. Leo ninawaona kwa muda, lakini furaha yetu itakuwa kubwa mbinguni. Furahi niangalie hao wazee wangu, na nyinyi mlifika, mlishinda. Korali na nyinyi mlishinda. Watoto na ninyi mlishinda. Ile ndiyo kitu kikubwa, hata hatuonani kila siku mjue ya kwamba tuko pamoja na ninyi, na Mungu asifiwe kwa ajili ya hayo yote. Sasa mimi leo tena ninakuwa kiongozi wa RESKIE kuangalia hii makanisa, masomo, kazi yenu ya kiganga tangu Burhinyi, Luhwinja, Kaziba, Nyangezi, Kamanyola, Bukavu, Kabare na Nord Kivu. Simnasikia kama ingali daraka ile. Na pia kama president wa assemblée kwa jimbo ni kazi mkubwa. Lakini nilipoingia mpolitiki niliambia Mungu, sitaacha kazi yako. Unipitishe na mimi nitakuwa natembea kama honorable député mu makanisa. Na leo niko hapa kama honorable pia député. Bwana asifiwe sana. Ile nilimwambia Mungu na Mungu aliniahidi na aliniambia utapita.
Na aliniambia usisahau ile, na sikuisahau. Ninahubiri karibu kila siku ya Mungu. Ninatembea, ninamheshimu Mungu, natangaza jina lake, na kama naingia humu kama député, ninamlipa deni. Nilimwambia unipitishe, lakini sitasahau kazi yako. Kwangu priorité ni kanisa. Niko président wa assemblée, lakini ukiingia kwa Yesu ni jibu magharibi, kama hatufungwe niko muibada. Hata maombi ya jeudi kuna mara ninawaangalia mule. Alors ninajua vyote nilivyo navyo vinatoka kwa Mungu. Na Mungu ndiye anafanya mtu kwa kila hatua. Ninamuomba tena kwa élections zijazo tena anisaidie. Niko namwambia nitafanya tena zaidi kuliko ile nilifanya. Hamtakuwa mnaniombea? Mungu awasaidie mniombee. Mungu awasaidie mniombee. Basi wandugu, tusome neno la Mungu katika Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu 22 na mstari wa 12. 12, 22 Mathayo na mstari wa 12. Lakini pia mtayarishe wa Korinto wa pili 11 na mstari wake wa pili. Neno fupi ambalo wakikuuliza yule représentant légal honoraire alifundisha nini, uambie atakayekuambia vile kwamba umealikwa kwa harusi ya mwana kondoo. Sio, ambie aliye karibu na wewe, umealikwa kwa harusi ya mwana kondoo. Wanadamu wako wanafanya mafeti, mara nyingi wanaangalia ni nani watamwalika, si vile? Mara nyingi wanatuanziako sisi wakubwa. Mara nyingi wanaangalia mwenye anaweza kupata mbuzi, mwenye anaweza kupata ng'ombe, labda mtu wa kimo chao na kadhalika. Lakini ujumbe wa leo Mungu amenipatia ni wasalimie na ya kuambia kwamba mumealikwa kwa harusi ya mwana kondoo. Haleluya, haleluya. Wewe ambaye kuna ndoa hapa lakini walikusahau, nina ujumbe mzuri kwako, mwana kondoo amekualika. Wewe ambaye walisahau sahau, hauna kitu ya kutoa, huyu ambaye alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu amekualika na ananiambia nifike hapa tu nikuamshe na kukuambia ya kwamba harusi ya mwana kondoo inakaribia. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 22 ile mstari wa 12, sitasoma vya mbele, kama una muda unaweza kusoma tangu mwanzo. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Amina. Wakorinto wa pili 11:2, neno la Mungu linasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Amina. Kama ninasoma Biblia ya Kifaransa, mama tupatie kidogo pale, niko napenda hii de Corinthiens zaidi kwa Kifaransa, nilielewa namna ingine. De Corinthiens tunasema 11, car j'ai pour vous un amour qui ne tolère aucun rival et qui vient de Dieu lui-même. Je vous ai en effet fiancé à un seul époux pour vous présenter au Christ comme une jeune fille pure. Neno linanishika pale, j'ai pour vous un amour qui ne tolère aucun rival et qui vient de Dieu lui-même. Nina wivu juu yenu na nina upendo ambao hauvumilie tupartaje mapenzi yangu. Njoo Yesu anasema. Fiancé ambaye amekuchumbia anasema na wivu sana, hapende usemeshe mwingine, hapende utumikie mwingine. Simshangilie Yesu kwa ajili ya ile. Unajua mara nyingi sisi wa pastor tuna magumu. Kuna wakati walikuwa wanakuambia, baba, mume wangu hapendake nisalimie mwingine.
Au wanakwambia ule mwanamke nilioa pastor napenda nisalimie mwingine. Mimi namwambia mbona njoo mwanamke ule? Simsemi amena? Simsemi amena? Ikiwa una wivu juu ya mwingine, si kwamba hatake mume wake asisalimie watu wengine, lakini sababu ya mapenzi aliyo nayo hatake ile mapenzi yake iwe partage. Na hapa Paulo anaambia Wakristo wa Korinto, wapendwa, ujumbe ninao kwenu ni kwamba nina wivu, ninasikia ninahangaika kwenye niko. Sababu gani? Sababu upendo wa Mungu kwenu ni mkubwa, na ni mimi alituma nimtafutie ba fiancé, na wewe alinituma nimtafutie ba fiancé, hatake partage yake igawanyike. Kupanda yangu hapa leo Horebu ni kumtafutia tena huyu aliyekufa na kufufuka ba fiancé ba mupya. Ninataka ba fiancé ba Yesu barenouveler tena upendo mpya kwake. Na ndiyo maana ninawaambia ya kwamba huyu ambaye ameanzisha kanisa anatualika kwa mwaliko mkubwa. Leo unione sawa mwenye kuleta invitation, wewe mwenyewe uko na ikosa yangu. Invitation ni kwa matajiri na kwa maskini. Invitation ninayo hapa leo ni kwa wasomi na wasiokuwa wasomi. Invitation ninayo ni kwa watoto ambao nyinyi banabafukuzaka mafeti ase msiingie. Invitation inaleta na nyinyi mtaingia leo mwile feti. Invitation niko nayo ni kwetu sisi wachungaji wote, ni kwetu sisi wa mama na wa baba wote. Katika Agano la Kale kilema hakuingia ndani ya hekalu na hangeingia ndani ya madhabahu, lakini Yesu alipofika alivunja ile yote, na leo ndani ya kanisa inakuwa nyumba ya sala kwa watu wote. Kilema uliye hapa, ninakuletea ujumbe. Wewe mwenye kudharaulika, ninakuletea ujumbe. Pokea invitation ya Yesu leo. Pokea invitation ya Yesu leo. Usikose kwa harusi ya mwana kondoo. Kanisa wa ndugu ni wale wote walioitwa na Mungu kuwa wana wake, akawatoa katika hali mbalimbali. Wamoja walikuwa walevi hapa, wengine walikuwa wizi, wengine walikuwa washerati, wengine walikuwa uongo, wengine walikuwa wafumu, wengine waliabudu miungu mbalimbali. Eklesia maana yake kanisa, wale wote waliitwa. Haleluya! Wewe na mimi tukaitwa kusudi tuwe kanisa la Kristo. Na mbele za Mungu hao ambao wote wameitwa wanakuwa na mwenye anawaita ni Yesu mwenyewe. Na huyo Yesu anadeklare ya kwamba kanisa ni bibi harusi wake na yeye mwenyewe ni bwana harusi. Unaweza kufurahi sababu una yule ambaye amekuchumbia. Si yule mume wa mwili hapana, si yule mke wa mwili hapana, si rafiki wa mwili hapana, lakini huyu anawaita wote ambao wamekubali jina lake kwamba wafanyike kuwa kanisa. Na hapa Horebu ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Na huyu Yesu anasema kwamba anaandaa harusi kwa ajili ya bibi harusi wake. Mungu atusaidie wapendwa, wewe na mimi, hata haujue mingi kanisani, ujue ya kwamba nilishakachumbiliwa. Na ndiyo maana wakati dhambi zingetaka kukuingilia utazikemea. Mimi naambiaka watu wenye kunijua, ninawaambia hata niko mubiro, hata niko mugari, wazo mbaya ikifika, sina mtu, niko mipeke. Nasemaka kwa jina la Yesu, shetani uende mbali. Kwa niko mipeke tu, hata mgari yangu naweza kuwa niko mshambre yangu, naona mawazo yenye nafika haitoke kwa Mungu, ninatamka mkinywa wazi, nasema shetani shindwa, nilishakatoka, nilishaka kushinda zamani, sina nafasi pale. Mungu akupe ile ujasiri. Mungu akupe ile ujasiri. Sababu gani? Ninajua ninatembea kama Lwamira, lakini ni Lwamira wa Yesu. Na ndiyo maana huyu ambaye ameokoka sherti aokope kama bibi wa mtu Mwingine. Une femme digne, mwanamke mzuri, mwanaume digne, akioa na nao, akiolewa na naolewa. Si kweli ile? Vya pembeni vyote inakuwa ni ujanja, vya pembeni vyote inakuwa ni bwizi. Kama uko humu marié mwenye ungali unawayawaya, hata kidunia, hata kiasili, wewe hauko mapenzi ya Mungu. Mtu akioa na naoa. Nimeoa Nzigi, tuko na 43 ans ya mariage, tuko tunangoja siku tutashinda mpaka mwisho tufike mbele za Mungu. Amena. Mungu akufanye mwaminifu wewe uliye hapa. Nasema Mungu akufanye mwaminifu wewe uliye hapa. Sasa zaidi ya ule bwana wa mwili, ninataka nikuonyeshe kwamba kuna mwingine alitoa mali yake kwa ajili yako, na mali aliyoitoa haungeitoa. Si mnaimbaka hatuna fedha, hatuna dhahabu, kusudi tupate wokovu. Haiko masomo mengi ilikufanya kuwa Mkristo, haiko labda kujulikana ilikufanya kuwa Mkristo, lakini kuna yule baba aliuliza mbinguni, nani ataenda kuokoa mwanadamu? Akajiprésenter. Baba akasema ninahitaji sadaka kamilifu, yaani akubali kutoa uzima wake. Yesu akasema niko tayari. Akashuka mbingu akaingia duniani. Iko natafuta fiancé wewe na mimi. Mali walimdai haiko ng'ombe 10, haiko ng'ombe 1000, lakini wanasema uhai wako, uzima wako. Huyo fiancé wetu akasema niko tayari kuangikwa msalabani, lakini bibi harusi awepo. Akatoa uzima wake na akafa, lakini Mungu akatu akafufuka na yuko hai. Na hiyo tu akaenda mbingu kwa Baba. Leo anatetea fiancé wake, yani wewe na mimi. Mkristo, tumetoka mbali, tumetoka mbali. Hata baba yako angekuwa tajiri hawezi kukufanya kuwa Mkristo. Na ndio maana mnaona watoto wamoja wa Wakristo hawako Wakristo. Unaweza kupenda mtu lakini hawezi kumfanya kuwa Mkristo. Unaweza kumpenda ndugu lakini hawezi kumfanya kuwa Mkristo. Kuna mmoja anamfanya kuwa Kristo, ni kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Shangilia wewe uliokoka. Tunatembea sawa? Mnaelewa kwa nini unasema kama tuko fiancé? Kuna mwenye alituracheter kwa mali inapita mali ya dunia yote. Bwana asifiwe sana. Na huyu sasa ndiye ambaye tunamtangaza mahali hapa. Kama Paulo aligusia hii habari, yeye anaonyesha ya kwamba wana wa Mungu waume na wanawake, makaka na wadada wanakuwa fiancé kwa mtu mmoja ambaye ni Mungu Yesu Kristo. Lakini katika Mathayo ni mfano ambao Yesu mwenyewe anaonyesha juu ya ufalme wa mbinguni, naye anaufananisha na mtu ambaye aliandaa harusi ya mwana wake. Biblia imesema akatuma invitation, wakazikataa. Kwa mara ya pili akatuma invitation, wakaanza kuprésenter ma excuse. Mimi nitaenda kusoko, mimi niliuza ng'ombe jana, mimi nitaenda kushamba, mimi nitaenda kuangalia watoto yangu kwa internat, mimi, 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 kama ilivyo siku za leo. Aliposikia hivyo akamwambia, mwende sasa huko nje muite watu wote. Wakaita watu wote wakaingia. Biblia imesema wazuri na wabaya wakaingia. Lakini walipoingia ni sawa vile makanisa leo. Ni kweli tunajifariji kusema ya kwamba mwache magugu na ngano zikae pamoja, lakini haiko sauti ya Mungu. Haiko sauti ya Mungu. Magugu ni magugu na ngano ni ngano. Mbele za Mungu yule amekubali kuingia hapa, yule amemkubali kuingia humu, amekuwa mwana wake, amekuwa bibi harusi wake, anamhesabu vile ilivyo. Walizani itafika na wataingia mwa ile karamu vile walitaka, lakini siku ilifika ya control. Na wakati control ilifika, huyu mkubwa wa harusi mwenyewe aliingia. Na kama aliingia, mnajua zamani kwa Wayahudi kama hivi tuko tunafanya ndoa, mnaanza kuvala mauniforme leo. Wayahudi mwenye alifanya ndoa anauzia na watu yote uniform, watu yote walifanana. Na sasa hapa Alipoingia ndani anaona mmoja mwenye hana ile uniform. Na njoo anamuuliza, ndugu, uliingiaje humu bila vazi la harusi? Biblia imesema ya kwamba akatekewa. Ile ninataka niwaambie kwa mchana wa leo ni kwamba tuko mkipindi cha fiançailles. Haleluya. Haleluya. Hata hujapata wa kusemesha, hata wanasema wewe ndio ulishachelewa, uko na wako. Na kama uko naye umukazi. Mimi nina fiancé, wewe una fiancé. Na fiancé wetu ni wajabu. Ana uchungu juu yetu, hapendi tupartaje upendo wake. Anasema ya kwamba anasikia wivu akiona unaanguka, akiona unawaza tena mabaya, akiona unarudia nyama tena, anaumizwa sana sababu iko naandaa harusi. Katika habari ya harusi kuna vipindi sawa viwili. Kipindi cha kwanza ni hii muda wa fiançailles. Na huo muda wa fiançailles ni muda wa matayarisho. Kwa leo tunaona watu wanajiandaa. Mtu unamuuliza utafanya ndoa siku gani? Eh bana, ndaifanya dans un mois, mais sijapata koti ya kuvaa. Haiko vile. Ndaifanya après une semaine, lakini hata lusungi sijapata. Mwingine anasema hata kiato sijapata. Ni vya dunia vile. Navyo Mungu awabariki kwa ajili ya ile njia. Lakini nataka nikwambie kwa safari ya kwenda mbingu kuna matayarisho pia. Mwambie mwenzako kuna matayarisho kwa safari ya kwenda mbingu. Na hii ndiyo ambayo tunaingilia mahali hapa. Kwa dunia tunajitayarisha. Kwa dunia tunanunua uniforme. Leo siku ya kitchen party wa mama wanaonyesha nguo ambayo watavaa, na walio wengi wenye uwezo wanaifanya. Na siku ya harusi ndiyo kipindi ya pili inafika. Ile siku ya harusi sherti watu tuvae zile uniforme mbalimbali ambazo tulizinunua. Lakini ile nitakwambia kwa safari ya kwenda mbingu, muda tulio nao ni muda wa matayarisho. Unajitayarisha namna gani? Ninajitayarisha namna gani? Wengi wanafikiri Yesu amechelewa. Yesu hajachelewa. Ujumbe wa leo ni kukwambia kwamba Yesu yu mlangoni. Nasema Yesu yu mlangoni. Ajaye yeye yuaja. Tuseme amina. Yesu anakuwa mlangoni na ni sherti ujitayarishe. Na kama nilisoma niliona katika hii harusi ya mwana kondoo kunakuwa condition. Na condition ambazo zinakuwa ziko nyingi na haziko nyingi. Kwa kutembea katika nchi za ugeni, mtu anatembea na passport. Na nadhani wamoja wanajua passport, nadhani nilete yangu, ninatembea nayo hapa kila mara. Mnajua kama unaweza kwenda Ulaya, mnaona hii kitabu. Hii kitabu inaruhusu mtu kutembea kwa dunia. Kama hauna hii, hautaingia Kenya, hautaingia Rwanda, hautaingia Belgique, hautaingia France. Lakini niwapashe pia habari, kwa Kenya wamevunja hii sasa. Mkongomani anaweza kwenda Kenya leo bila kulipa passport. Sababu tuliingia mwezi, iliandikwa juzi le 25. Kama utaenda Kenya hakuna tena besoin ya passport. Lakini mnaona hii passport yangu iko ya rouge. Na hii ni passport ya wakubwa tu. Labda niko na hii na watu wachache wachache kwa Bukavu. Hii kila nchi ninaweza kuingia mdunia. Nitaingia na wananiheshimu. Siku moja walitaka kunitia kumstari mwenye Rwanda moja, kisha aliona mimi naichomola mnani. Piga lusaku na kuomba huruma sana. Ni kitambulisho ya dunia ile. Lakini wewe hauna, mimi niko nayo. Lakini kitambulisho mimi naleta ni ya watu wote. Sisemi amena? Kitambulisho mimi naleta ni ya watu wote. Na hii wanaikontrolea kudwani. Labda niweze kukutana ni muyomba iko pale au mkongomani mmoja, hata iwe na elele anaweza kunipitisha pembeni. Lakini pasipoti ya mbinguni uinunue leo. Nasema pasipoti ya mbinguni uinunue leo. Sababu kontroli ya ile pasipoti haiko mkongomani, haiko baba yako, haiko mama yako, ni Yesu mwenyewe atakayechunguza. Vile walichunguza yule katika harusi na kusema Aliingiaje humu bila vazi la harusi? Na sisi wakati tutaenda mbingu kutakuwa kitambulisho. Wale waliokombolewa na kuoshwa katika damu ya mwana-kondoo, Biblia imesema ya kwamba nyuso zao zitachukua chapa ya Kristo. Unatokea kumlango, wanajua ni aliamini. Haizuru ulitoka Horebu, haizuru ulitoka Fila, haizuru ulitoka El Shaddai. Siku ile hatuna lazima ya passport ya kugusa mfuko, lakini nyuso zetu zenyewe zinachukua chapa ya Kristo. Mungu akupe chapa ya Kristo. Mungu akupe chapa ya Kristo. Mungu akupe chapa ya Kristo. Na niyo nasema kwamba Wakristo watakutana wakauliza, hawa ni wakina nani? Hawa ndio ambao wameshinda ile ziki kubwa ya mwanakondoo. Na anasema ni watu wametoka kila kabila, kila jamaa, kila lugha, kila rangi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafasi nyingine ningesema tukiingia mkanisa hatuna lazima ya kujua huyu anatoka wapi. Je, ana chapa ya Kristo? Ukiwa na chapa ya Kristo hatuna bezoe mingine. Kule kwenye ulizaliwa ni kwako, ukuchunge ni kwa lazima, lakini hapa tuna ya wale ambao wana chapa ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Makanisa leo ina shida, mtu anaingia hapa na ngali na chapa ya Kaziba. Anaingia mnangali na chapa ya Luhwinja. Anaingia mnangali na chapa ya Ngweshia ile kule nje. Tumechukua chapa moja tu, watu wa nationalite moja. Watu wa nationalite moja. Watu wa nationalite moja. Je, umeokoka? Wenzetu East Africa kama anajipresentia anasema namna gani? Nimeokoka. Niko mke wa watoto mbili na mume mke moja na watoto wawili watatu. Ile tu nimeokoka. Mais on n'a pas besoin de savoir tu viens tout. Mungu abariki kanisa la Horebu. Chapa ya Kristo itawale hapa. Haleluya. Haleluya. Nimesema ni muda ambao tuko tunatafuta pasipoti ya kutuingiza mbinguni. Unaweza kuandikwa mregistre ya kanisa, lakini kama unasoma katika Ufunuo 20:15 wanasema wale watakaoingia mwa ile harusi ni wale ambao majina yao yanaandikwa katika kitabu cha uzima. Eske uko na kitabu cha uzima bwana? Hata mimi baba yako sina ile. Na sijue mchungaji mwene, meme SSC haina ile. Meme Pape Rome naye haina ile. Jiandikishe katika kitabu cha uzima. Majina yako yaandikwe katika kitabu cha uzima. Usitosheke na kubatizwa. Usitosheke na kushiriki hata meza ya Bwana ya leo. Usitosheke na kuingia mwa hii registre ya kanisa. Ni mzuri tuifanye, lakini Mungu akujalie neema uandikishe jina lako katika kitabu cha uzima. Na hiyo kitabu waliuliza mbinguni, nani ana uwezo wa kuifungua na kuvunja mihuri yake? Walionekana safi, mmoja tu wa kabila la Yuda aliye kitabu. Huyo ndiye fiancé wako, huyo ndiye ambaye ninakutangazia leo, ana mamlaka tu ya kufungua ile kitabu. Mimi representant legal, hakuna missionary wa wapi, hakuna, mmoja tu atafungua ile kitabu. Nafurahi sababu najua jina langu limeandikwa ndani. Na wewe furahi sababu jina lako linaandikwa ndani. Unaweza kushangilia Yesu kwa ajili ya ile tu. Niliposoma, kama unasoma Ufunuo 21 na mstari wa 8, wanasema hivi, na wasioamini na wachukizao na wauaji na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mungu atuhurumie. Ukisoma 22 na mstari wake wa 15, Biblia inasema hivi, kama tunaanza kwa 13, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini mwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuifanya. Bwana atuhurumie.
Nimesema ni muda wa kujiandaa. Katika kujiandaa, pasipoti yetu ni nani? Yesu. Mungu akupe neema hiyo. Na wapa tena hiyo pasipoti mchana wa leo. Na kumpokea Yesu ni kufanya nini? Kuachana na dhambi, kujitenga na kila ubaya. Lakini pia tumesema kwamba ya pili ni kujiandikisha katika kitabu cha uzima. Usitosheke na kitabu ya Korani, usitosheke na kitabu hata ya chakumi, usitosheke na registre ya kanisa, lakini fanya hiyo na ukijua pia ya kwamba umo katika kitabu cha uzima. Lakini pia wanaonyesha ya kwamba kuko watu ambao hawataingia katika ule mji, na wanataja lisi hapa, waabuduo sanamu. Ni huzuni siku za leo, hata wamama wanaenda kuwafumu. Ni huzuni siku za leo, hata vijana wanaenda kuwafumu. Sisi ku periodi yetu mtoto kuwafumu, mbona hata kuona mfumo tulikuwa tunakimbia. Lakini siku za leo unaweza kusikia mama anakuambia palikuwa kama Nyangezi wapi, sijui walikuwa wapi, ni nini, nani amewaloga? Si ndio tuko na Mungu mwenye uwezo wa vyote. Kama ni kutaka mapenzi kwa Yesu kuna mapenzi. Bwana asifiwe sana. Kama ni kutaka kuuzisha kwa Yesu kuna kuuzisha. Kama ni kutaka utajiri kwa Yesu kuna utajiri. Shetani akikutajirisha na kondisio ziko maelfu. Utajiri anakupatia hautapatia kama mtoto wako. Utajiri anakupatia hautapatia wa kwenu. Utajiri anakupatia hautavalaka mzuri. Utajiri anakupatia usitembee yake mchana mubarabara. Huwa unatembea hivi ni mzima na miguu. Njoo utajiri ile. Yesu akibariki na anabariki. Nasema Yesu akibariki na anabariki. Mungu atusaidie tusionekane miongoni mwa hawa ambao wanatafuta njia za njama za pembeni. Na Biblia anataja hapa wengine ni wachawi. Iko triste leo uchawi unatajwa kanisani. Watu masumu wanakula, waimbaji walikula sumu, mapasteri walikula sumu, Mkristo alikula sumu, anaenda kusamia mwenzake. Hata kubeba chakula leo kwa hospitali mnashindwa. Kubebea mwenzenu mwenye alizala termosi ya chai, haiko kila mwanamke ataibeba. Na haiko kila mtu ile chakula. Hamuoni kama shetani alishatuteka? Hii haikukuwa ndani ya kanisa. Lakini huzuni pia, wazinzi na washerati wanajaa makanisa. Na mara nyingine inavuka hata kufika kwa madhabahu. Iko shida wa ndugu, wazinzi na washerati hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Uzinzi usitajwe miongoni mwenu. Wa ndugu zangu waimbaji, nilikuwa president wa korali, najua magumu ya korali. Kuna wainfiltre wanatuingia ndani. Mnafikiri anafika kuimba, lakini anafika kutafuta wanamke ndani. Mnafikiri anafika kuimba, anafika kutafuta wanaume ndani. Huzuni ni kwamba wanaingia hata maombi mule ndani. Wakati nilisema takuua, basi hapa nishakamata nje watakuua. Nikafungula macho kwa jina la Yesu, shindwa shetani. Na akanyamaza. Nyuma ya ibada akakuja kuniona mubiro, mchungaji, kwenye tulikuwa kwa masekte, ase pastori angefurahi vile nilitabiri vile. Nafurahi wewe unanigabulia kanisa. Aba wazee wote sijua aba leo wajukuu yangu. Wote aba wazee ni watoto yangu na mabibi yao na wanase wa mwali kazi yangu. Unataka kuniletea fujo kwamba batanichawi. C'était en presque en 2005 2006, lakini niko wapi? Shangilia Yesu wetu. Mungu awape macho ninyi ambao mnaongoza maombi. Mungu awape macho ninyi ambao mnaongoza baraza. Mtu wa nje anaweza kuvuruga hii baraza tu. Na mko musawa na hakuna kitu. Anapenda labda njoo pastor atampenda. Akakwambia kama kubia bongo njoo tutakupendea kuliko kujenga mwili wa Kristo. Mchungaji, hawa ni watoto wako Mungu amekupa. Na wao wakupokee kama baba yao. Na kila mwanamke huko humu mjue kama ni mtoto yenu na mama yenu. Kama tunachunga kanisa la Bwana kwa namna ile, Mungu kubariki atatubariki. Pastorali kwa matata. Siku nyingine nikaona mwingine anafika. Asema pastor, nilikuwa ningase wakiana kidogo. Sasa baba, ukipita mimi nasikia kama mbaya. Sikia unasikia mbaya namna gani? Sema mimi nakupendaka baba. Sasa unasema baba, kisha unasema unanipenda. Kwa jina la Yesu, shetani rudia nyuma. Niko baba yako na baba yako siku zote za maisha yako. Wewe uko mjukuu wangu na uko mtoto yangu. Lakini Alikuwa mwimbaji na alikuwa mkanisa na angali Mkristo. Nikimwona mjana nadhani anasema hii kahanga hii. Siko kahanga, lakini nilikuwa chombo cha Mungu. Shetani haogope fasi yoyote. Bakristo, Mungu awajalie neema. Upendo wetu usio upendo wa kufanya dhambi. Upendo wetu wa upendo wa kuchukuliana kwenda mbingu. Haleluya! Kama unanipenda unionyeshe njia ya kwenda mbingu. Kama unanipenda uniombee Mungu niende mbingu. Lakini ukileta blokaji kwangu, mimi hakuna kitu ninapenda kama mbingu. Mungu anisaidie niingie mbingu siku moja. Mungu anisaidie nitakapoingia mbingu nione Horebu mbele zangu siku ile. Haleluya! Haleluya! Usikose kwa mwaliko. Usiingie mwachawi, usiingie mwenye uongo. Uongo njoo matata leo. Zamani wakati tulikuwa na kazi, franka zetu sisi balimu ndio zilitajirisha wa commerce. Pastor mzee ndio najua. Mimi nilianza walimu 76, 77. Na pale commerce alikuwa anatuogopa. Sie ndio tuwapatia franga bakwenda mundege bakwenda Burega, ilikuwa ni mali yetu. Baliogopa mwalimu. Lakini kama tunaangalia ulimwengu jinsi uko na yumba yumba ni tofauti ile. Lakini Mungu atusaidie wandugu, na Mungu atuwezeshe tusimame msimamo yetu na tuelewe ya kwamba aliyetuita ni mwaminifu na tena ni wa haki. Sasa kipindi ya pili nafika na njoo ya mwisho, siku ya harusi. Ambia mwenzako uchumba utakwisha. Na kama uchumba unakwisha, tunaingia mharusi. Haleluya. Haleluya. Ukiuliza mabinti nani mwenye hapendi abebe lusungi mkanisa, hakuna mwenye ataichukia. Wote wanapenda lusungi, na maombi ya kila binti na maombi ya kila mzazi, na mimi mtoto wangu avae lusungi. Lakini sasa ile lusungi ni ya muda kitamu, atamu ikorije, atamu ya meliore ni ya muda kidogo tu, lakini yetu lusungi yenye nafika iko universal. Lusungi ambayo haitakuwa ya bamuya tu, sababu na mimi nitakuwa muya ile siku, na mchungaji atakuwa muya ile siku, na mtoto atakuwa muya ile siku, na mzee naye atakuwa muya ile. Biblia ukisoma hii Ufunuo 19 na mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema hivi, Psalm 19:7, Biblia inasema hivi: na ufurahi tukashangilie tukamupe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkeo amejiweka tayari. Je, uko tayari ndugu uliye hapa? Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri. Haleluya, ingarayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Amina. Hii korali inaweza kuwa na yake uniform, si kweli ile? Na nyinyi mnaweza kuwa na yenu, na wengine wanaweza kuwa na yao, haiko dhambi. Lakini huyu message yenye inaleta leo, tutakuwa na uniform unique. Ile uniforme wataivaa Ulaya wale waliokombolewa. Ile uniforme wataivaa Amerika wale waliokombolewa. Ile uniforme weusi na wazungu tutaivaa. Mungu awavike uniforme hiyo. Mungu awavike uniforme hiyo. Na atelier yake ule tayari hajaonekana, haiko hapa. Ule tayari ni mwatelier ya mbinguni. Atelier ya Yesu tu ndio wanafanya ile. Hawaipate kwa kununua, hawaipate kwa kutoa mali. Leo tunalue mnafanya location ya lusungi, lakini lusungi ya kwenda mbingu haina lazima tufanye location. Imesema ya kwamba kitani nzuri safi ya wale watakaoingia ni matendo ya haki ya watakatifu. Tushangilie tena Yesu kwa ajili ya ile. Unapojitenga na dhambi, unanunua sehemu ya ile kitani. Unapoenda kutoa sadaka zako, unanunua sehemu ya ile kitani. Unapoandikisha moja ya kumi, unanunua sehemu ya ile kitani. Unapolipia labda mtumishi taksi aende mvile, unaparticipe kwa ile kitani. Unapoimba, mmeimba vizuri, Mungu awabariki. Leo mko mnaandikisha.
Leo mnanunua sehemu ya kitani, mnaanza kununua kanzo ile. Hivi ninapanda Mlengeza kufika hapa, hakuna ingine. Mzee, unipe mbuzi yako usinipatie, c'est pas ça mon problème. Ninakuya kununua kitani yangu, na mimi najua ninapanda na mke wangu, tumeandikisha mbele za Mungu, na ile uniforme tuko tunaingoja, itakapoenea sifle moja itakuwa kwa dunia nzima. Sio wote tunaingia mkaramu. Nani atatukataza? Protokoli ya siku ile ni Yesu mwenyewe. Shangilia, shangilia Yesu wetu. Wanadamu wangali wanaangalia, anaangalia nani huyu? Anakupatia tu, anakupatia huyu mfupa. Si vile? Anakupatia maji na wewe unataka ji. Sibebe ile tu au iache. Lakini wangu protokoli. Haleluya. Wangu protokoli, tumshangilie wandugu. Sifa kwa Mungu. Haangalie kwa uso kwa Wakaziba, haulize kama uko wa Ufulero. Haleluya, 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 haleluya. Sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu. Ni vile ulivyo. Hii habari ya dunia itakwisha wandugu. Kuonelewa haiko, kifo na magonjwa haiko. Ili harusi ni harusi special, haiyafanyikaka lakini itafanyika. Na ndio maana ametutuma kuambia kwamba usikose harusi hiyo. Tafadhali usikose harusi hiyo. Wanakuonea sana kabisa. Bako wanakula sawa hawakujui. Sawa hauna kitu unapana. Waambie tu na ngoja yangu. Na ngoja yangu. Mungu awajalie neema, Mungu awawezeshe wandugu. Hatuna vya kufanya duniani. Mbingu ni nzuri kuliko cheo. Mbingu ni nzuri kuliko utajiri. Mbingu ni nzuri kuliko baba na mama wa dunia. Mungu awasaidie Wakristo wa Horebu, mshike mlicho nacho, na yeye ajaye awakute muko tayari. Nasema tena, awakute muko tayari. Pale hapa tumesema korali ya watoto. Mbinguni hakuna korali ya watoto. Korali ya waliokombolewa. Korali ya waliokombolewa. Na manaimbo waliokombolewa waimba juu wakisifu nini? Nitafurahi mimi kuona ile siku, nione wazungu, nione na weusi, tunakuwa meza moja, tutakula pamoja na wale washefu, tutakula pamoja na watu wote, sababu tutakuwa mbingu mpya. Mungu awabariki. Mungu awatie nguvu. Taabu yenu sio bure katika Bwana. Nafika kuwatangazia ya kwamba usife moyo, kuna harusi na kungoja. Avec qui? Avec Jésus. Quel miracle! Ni habari ya ajabu, ni habari ya furaha. Na ndio maana Mungu atujalie neema, tujitenge na yale yote ambayo inaweza kututenga na Mungu. Matendo ya haki ya watakatifu uwe na mge. Biblia imekataa, lakini Mungu akupe neema ujiandae. Mungu akupe neema usarau mambo ya dunia. Mungu akupe neema. Sawa, nasema wanaheri wale watakaoingia. Oh, Mungu awape ile heri. Mungu awape ile uheri. Nasema Mungu awape ile uheri. Na mimi Mungu anipatie ile uheri. Watavikwa robe de justice, kanzo ya haki. Haki kwa sababu tulitembea sawa sawa na mapenzi yake. Tutakuwa hapa leo kwa meza ya Bwana kwa wale ambao ni mwanzo tu tuko tunaonja. Mimi kama niko mfete, hata kama mimi naolewesha, sijue ni vile Mungu anifanya tu. Sionake ile karamu ile saa niko mbingu. Niko na ya dunia hili. Mbingu itakuwa ye. Uko naingia mafete leo watu wanapangwa. Mama mnapiga kweli, lakini kule ni ajabu. Mungu atufikishe mbingu. Nasema tena Mungu atufikishe mbingu. Patia mwenzako mkono tumwambie ujikaze tusikose mbingu. Kaze tusikose mbingu. Vizuio viko lakini ni vya muda kitambo. Mungu atusaidie tuishi neno la Mungu. Tukatae yote inaweza kututenga na Mungu. Sauti za shetani ziko nyingi. Na kama unataka kuingia mwa hii harusi, Mungu akubadilishe. Kuna mambo ya kale utaacha. Na Paulo akasema yaliyokuwa faida kwangu kwa sababu ya Kristo nayaona kama nini? Kama mavi. Uzuri wa ine miniti, uzuri wa de miniti, unakosesha wengi mbingu, makahaba. Habari gani?
Wazinifu na washerati, habari gani? Mbingu ni nzuri kama mtu aliokoka, wokovu unaanzia kukichwa mpaka kumguu. Hapo naniona mimi Lwamira, hakuna yenye niko nayo yenye haikuokoka. Na vingine siwezi kuvisema nyewe wenyewe mnasikia. Kila nilicho nacho kimeokoka. Mungu akufanya hivyo leo ya kwamba je suis fiancé. Haiko vile. Mungu ukikwambia utaiba, ukataze. Mwambie je suis fiancé, ile bra haiko sawa zingine. Mungu anakuambia usiku anze kutembea kwa nyumba za wengine, uko nafanya fanya sijui ni nyumba ya magazi ilishaka kufa, nini ya vibambazi. Sauti kujia na kusema niko wapi? Mbona niko fiancé? Amena. Mbona niko fiancé? Mwanaume ayafikia na kulambalamba na maneno ya bure bure, au bibi anakulamba na maneno ya bure bure. Kumbuka niko fiancé. Na haiko fiancé wako ndio mwenye iko mbele. Huyo atakuja, tunamngoja kwa hamu. Yenye tuko tunasema ni sawa hadisi. Ni vile ilikuwa kwa wakati wa Nuhu. Huyu mzee anadanganyika, huyu mzee anapoteza akili, lakini gharika iliponyesha walielewa ya kwamba hakika Nuhu alikuwa mtu wa Mungu. Nami leo nafurahi kuwaona, hata kesho siwaone, nafurahi kuwaona. Na mbele za Mungu nafurahi sababu nimetoa ile Bwana aliniambia. Mtumikie mbingu wa Kristo Horebu na mjitenge na dhambi, na vingine Mungu atavifanya, sababu kuna ahadi za wale ambao wanaheshimu. Tukiandikwa kitabu cha uzima tutaita na anasikia. Mnajua kama hata maombi ni telefoni tuko naye, kama tunaokoka kinaganaga tuko na Mungu mikono, tunaweza kumwita hivi na anafanya kitu. Naweza kumkomande Mungu kwa maombi, tunamkomande na Mungu anafanya. Mungu awatie nguvu, Mungu awabariki. Amina.
Ambayo tunaisikia ndani ya mkutano ni sababu ya upendo. Imetuandaa kwamba Baba.
Ile katika usemi, katika mawazo, majirani wanaweza kuchafuka. Mungu anajua yale ambayo umeonyesha. Hawezi kutuma hii message pour rien, ana shabaha. Nyosha mkono wako tu pale kwenye huko. Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie. Mimi nafurahi kuingia mbingu, na wewe furahi kuingia mbingu. Haitoshe niimbe na nikose mbingu, haitoshe nihubiri na nikose mbingu, lakini Mungu anijalie neema nisikose mbingu. Simama pale kwenye huko tu, tutaomba Mungu. Simama pale kwenye huko tu. Vitu vyenu mnaomba Mungu tu pale mnasimama. Sisi hatuna lazima ya kujua shida mlizo nazo. Mungu ana lazima. Asante, asante. Simama. Wengine wanataka wanaweza kurudi. Kama kuna wanataka mfike hapa, mkunje magoti, na wengine kama bayani. Lakini ninajua Mungu ana shabaha na hii kanisa lake, na Mungu anawapenda, na Mungu anawaandalia kitu kikubwa. Mara nyingine tulikuwa blokaji katika maisha yetu, vazi linachafuka na aliyetukopesha lile vazi analiangalia usiku na mchana, analiangalia kila saa. Nao wenye kuwa huku ndio, na sisi tutakuwa hapa. Haleluya, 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 haleluya. Inua wewe uliye juu.
Yesu uliye juu, wewe
Tumefanya ile ambayo Mungu ulitupa, na tunaamini mbegu zimepandwa, mwenye kukuza ni wewe.
tayari mbegu bali
Unajua ni wapi vazi la harusi lilichafuka.
kisha lile
Tunakuja kulinawisha tena, tunakuja kulifua tena katika damu yako, mwana kondoo wa Mungu.
siri zote ambao ungesimama
Labda ni kwa mawazo, labda ni kwa matendo, labda ni kwa mafikiri.
mbele
Mungu unakuwa Mungu. Safi, hii kanisa unataka lijiandae. Tunajua ya kwamba uko karibu ya kurudi. Tukiangalia majira, tukiangalia yanayotendeka leo, uhakika ni kwa sababu uko hapa. Asante Mungu kwa sababu unatupenda. Asante Mungu kwa sababu unatujua. Asante Mungu kwa sababu uko mwaminifu. Tunakushukuru wewe uliyeshinda. Tunakushukuru wewe uliyeshinda. Tunakushukuru wewe uliyeshinda. Tunakushukuru wewe uliyeshinda. Mungu onekane upande wetu. Mungu tawale na kunyesha mvua ya mbingu. Tunakusifu na kuamini za machuma, samehe dhambi za masaa. Haleluya. Uwezo wako Mungu tembee hapa. Mamlaka yako Yesu tembee hapa. Hii kanisa ijae utukufu wako. O Mungu, hurumia makosa na dhambi. Saidia watu kuinuka. Woga wa neno lako, heshima yako Mungu ingie. Wajua ya kwamba wamechumbiliwa, hawana lazima tena ya herere, hawana lazima tena ya kurudi nyuma, hawana lazima tena ya kuanguka. Tunakushukuru na kukushangilia Yesu.